Sidhani kama nitapata tena fursa kubwa ya namna hii ya kuagana. Ni ngumu sana kusema kwa heri. It's difficult to say goodbye. Na mimi huwa sio mtu wa emotion sana, lakini nitajitahidi nisiwe mtu wa emotion. Nimeendesha kikao cha kamati ya usalama kwa mara ya kwanza, unaona askari ana magwanda analia, madisi wanalia, lakini ni mipango ya Mwenyezi Mungu na vile ambavyo mamlaka imempendeza niende nikahudumu pahala kwingine. Nilipokuja kwenye mkoa wa Njombe, ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza mimi kufika Njombe. It was my first time to be here. Nilifarijika sana. Moja, nikakuta watu wa Njombe wana upendo uliopitiliza. Mtu anakupenda kutoka moyoni kabisa, yaani bila ya chembe ya unafiki. Si wa dini yako, si wa kabila yako. Sehemu ya kwanza nimefanya visit baada ya kutoka kwenye kikao na wafanyakazi na Chama cha Mapinduzi, nikaenda Roman Catholic RC. Nikamkuta Father Kiando pale, akanipokea. Father Kiando upo? Nakushukuru sana. Lakini nikamkuta na Baba Wela. Huyu niliambiwa nisimuite Father Wela, nimuite Baba Wela. Nikakuta pale. Atmosphere niliyopokelewa nayo ikanipa faraja kubwa sana. Nikatoka hapo nikaenda kupokelewa na Baba Askofu Dr. Fiavano KKT. Sio dini yangu, sio kabila langu, lakini mahaba makubwa walionionyesha. Sisi tunaojua Kiswahili tunasema ni zaidi ya mahaba, inaitwa mawada, inaitwa mawada. Of course baadaye nikapokelewa na viongozi wa Uislamu na wengineo na wengineo. Uwepo wenu wote hapa, madhehebu yote ya dini, wazee wa kimila nao wakaniita wakaniambia, njoo tukae tuzungumze, wewe ni mwanetu. Hivi na deni nimeliacha hapa, nimeambiwa kabla hujaondoka tukupeleke nyumbani tu tukakupake maji ya baraka. Dr. Kifagio yuko hapa na wengineo. Mapenzi makubwa mlioonyesha, sijui ninawalipaje, naona ninalo deni kwenu. Lakini watu wa Njombe pia, unapokuwa mkuu wa mkoa, kazi yako pia ni kuhamasisha shughuli za maendeleo na shughuli za uchumi. Ni watu wenyewe wanapenda kazi. Wabena oye, Wakinga oye, Wapangwa oye, wenyewe wanapenda kazi, sio watu wetu tunahitaji kuwasukuma. Pamoja na baridi lote, utakutana mtu yuko asubuhi, yuko shambani analima. Wana Njombe, endeleeni hivyo, mmenipa faraja sana ya kufanya kazi na nyinyi. Lakini kingine ni watiifu na wanyenyekevu kwa mamlaka za serikali. Mimi ni mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa. Unaona mnavokaa na wengi wamekuzidi umri, umri wa baba yako kabisa, lakini namna wanavyojinyenyekeza kwako. Watu wa Njombe mmenifundisha vitu vingi sana. Nitaibeba elimu hiyo, nitatembea nayo, na huko wimbo unasema nitarudi Njombe, si ndio? Nyumbani kwa baba na mama. Naipenda Njombe. Njombe inapendeza, si ndio? Nchi ya asali na maziwa. Alafu nakutana na watu huku mwishoni mwishoni, na zamani ningeonana nao mapema. Kuhani mkuu wa kanisa la Mungu Baba, kwa kweli Sina zaidi ya kusema asanteni, asanteni, asanteni sana. Nawaomba Wananjombe muendelee kushikamana, mumpe ushirikiano mkuu wa mkoa anayekuja, na muendelee kusonga mbele kwa ari na moyo mkuu, msirudi nyuma. Pale nilipoishia mie na wengine viongozi vijana vijana, niko mimi, yuko mdogo wangu hapa Kisa na wengine wadogo wadogo, tumieni wazee hawa ili muweze kwenda mbele zaidi. Nililitambua hilo, ndio maana nikakaa na wazee hawa, machifu, viongozi wa kimila ndio walikuwa washauri wangu, viongozi wa dini na kadhalika, kwa sababu yako maneno ya Kiswahili yanasema isiyokongwe haivushi, isiyokongwe haivushi. Ni muhimu mkaendelea kutumia wazee hawa kwa ajili ya kusoma na kujifunza busara mbalimbali. Kwa hiyo kutoka kwenye sakafu ya moyo wangu nawaomba niwashukuru. Karibuni Songwe, sitakuwa mbali, ni hapa karibu sana. Na kwa kweli kama kuna lolote mnadhani tunaweza kushauriana, basi tushauriane. Mnaweza mkaniita, mimi ni kijana wenu, lakini na mimi msinichoke.